Of course yes, wa peke yako pia yupo, ila temporary, not permanent. Binadamu yoyote huchoshwa na maudhi, karaha, kelele, mdomo mwingi, manyanyaso ya hapa na pale. Wakati penzi ni tamu, vitu kama hivyo havipo kabisa. Mwanaume anaweza kuwa wa kwako peke yako miezi 6 mpaka mwaka mpaka miaka 2. Baada ya hapo ukimwekea mazoea tu umempoteza. Na nikwambie, si kwamba wana cheat kwa sababu wake zao ni wabaya. Wana cheat sometimes kwa sababu tu wanahitaji shimo jipya. Ni sawa na nyoka akipata shimo jipya anafurahia. Na usije ukawa na mume wa mtu ukahisi kwamba yeye anakupenda sana, ampendi mke wake. Hapana. Ndani wanapendwa, wanaheshimiwa, wanapata kila kitu. Lakini principal kuingia kwenye mashimo mapya ndio desturi yao. Mwanaume mkweli kama ni mshikaji wako atakwambia. Ukimkuta mwanaume na mwanamke mmoja, wawili mpaka watatu, pia shukuru Mungu. Huwa wana team zaidi ya hiyo. Wanaume waoga na wanaohofia kumpoteza mpenzi wake huwa hawasemi ukweli huo. Lakini kama una marafiki wa kiume, kaa nao, zungumza nao, watakwambia. Mwanaume anaweza akakulala si kwamba anakupenda, just ametaka kukufuck na kwenda, na si kwamba ana mapenzi. Mwanaume kuamua kuwa na mpenzi si sana sisi wanawake. Mwanamke sometimes anaenda kucheat kwa sababu tu labda ameumizwa, anaenda kucheat kwa sababu labda aloko naye yuko busy sana, anamjali kifedha lakini kitendo hamjali. Lakini mwanaume unaweza ukatoka kumpa asubuhi na akaamua mchana kuchukua pengine na akarudi nyumbani kwake kwa adabu na utulivu, na you will never find out. Ukimkuta mwanaume wa mwanamke mmoja, basi ana matatizo ya kisaikolojia. Aidha mchunguze, itakuwa babangi sana au teja wa kitu fulani. Na si wanaume wote wana fuck au wana cheat kwa sababu wanawake zao wana hitilafu. No, wengine they just go and fuck kufurahia tu. Hiyo ni nature yao walivyoumbwa. Kama wanataka kubishana na nature, it's okay. Kama umefundwa unyagoni, umekaa siku 7 au umekaa 7 2 nikimaanisha 14, lazima ulifundishwa na bibi zako usimchunguze mwanaume, mwanaume achunguzwi. Hilo somo huwa linarejewa zaidi ya mara tatu mara nne, kwa sababu mwanaume ni mfano wa bata. Ni mchafu sana ukimchunguza upitaji wake, lakini nyama yake ni tamu. Ni ukweli ambao wanawake hatupendi kuusikia, hasa tukiwa in love. Ni ukweli unaoumiza, ukweli mchungu, lakini ndio ukweli. Ukisikia wakubwa wanakuambia wanaume hawafuatiliwi, wanamaanisha, na they know a lot of things. Mimi na wenzangu wenzange ya mjene mjene tunajua. Kuuliza wamama wakubwa, watu wazima watakwambia. Ingelikuwa mwanaume wa peke yako yupo, hakuna mwanamke ambaye angestruggle na maumivu ya mapenzi, hakuna ambaye angestruggle na heartbroken, hakuna ndoa, asilimia kubwa ya ndoa nyingi zingetokea uvunjikaji. Visasi vingi unavyoviona kwenye dunia ya sasa, watu kuuana, watu kutoana roho, watu kutishiana maisha, sababu ni mapenzi na usaliti. Ukiona mwanaume ni wa kwako peke yako, jua neema ya Mwenyezi Mungu kuona upande wake wa pili haijakutembelea. Ikikutembelea utagundua cha peke yako ni kaburi, cha peke yako ni imani yako moyoni. Uliza wanawake waliokaa kwenye ndoa miaka 10, 15 mpaka 20, wakwambie nguvu ya usaliti ilivyo ndani ya ndoa na wanasamehe matukio mangapi. Ndio maana ukaambiwa ndoa ni vitu vitatu: msamaha, uvumilivu na ukimya. Hivi ndio vitu vitatu ambavyo vinaiendesha ndoa. Najua huenda hujafundwa, ndio maana umeweza kuongea hii kauli. Aliyefundwa anaelewa, na ndio maana ukienda na kesi ya usaliti kwa mwanaume kwa wazazi wa Kiafrika utasikia jibu la ndivyo walivyo hao. Unafikiri ndivyo walivyo hao inatoka wapi kama kuna utofauti wa maisha? Itakuchukua miaka mingi sana kujua na kuzijua tabia za kiume. Mwanaume kamili mwenye kumpenda mwanamke wake au mwenye kumpenda mwenza wake atakulinda kwa gharama yoyote, you will never ever find out. Ikitokea ukajua ni bahati mbaya, la hasha, uwe umeyachokoa ya kuyachokoa. Unless otherwise you will never ever find out kama na mwanamke mwingine wa pembeni. Ni wajanja sana hao. Siku hizi wana simu tatu tatu mpaka nne nne. Simu zinatoka kwenye siti za gari, chini ya magari humo, kwenye milango ya magari, kwenye dashboard kule, kwenye vikolokolo vya kuficha fichia, wanaficha. Wanaume wana akili nyingi sana kwenye kuishi na sisi, na sisi baadhi yetu wenye ujanja tunajua tuna akili nyingi za kuishi na wao the way walivyo. Ndio maana huwa nawaambia, endapo mwewe na mwenzako mnapendana sana, Pakatokea matatizo, usikimbilie tu kufikia conclusion ya kuachana, kwa sababu kuna muda mapenzi ya kigoma kwenda mbele, unaamua kubaki na swala zima la uchumi, na hapo ndo ukuaji wa mwanamke unapoanza kutambulika na kuonekanika. Si kila vita ni ya kupigana, si kila tatizo ni la kukimbia. Mengine unakabiliana nayo kwa ajili ya faida zako binafsi. Pasipo ya uvumilivu kwenye hii dunia, hakuna kitu ambacho kitakaa na wewe au kitakuwa na wewe. Cause even maisha yako kuna muda inabidi uyavumilie, ukisubiri siku za mbele, huenda itakuwa heri na neema. Ndivyo ilivyo ndoa, mapenzi na mahusiano. Ukitaka kubishana na mimi kisayansi zaidi, twende kisayansi. Angalia sperm za mwanaume ndani ya lisali moja zinazalishwa sperms ngapi, alafu angalia upande wa mwanamke ndani ya lisali moja zinazalishwa sperms ngapi. Utajua wametuzidi pakubwa, na ndo uhalisia na ndivyo walivyoumbwa. Cha peke yako kaburi. Jitahidi kujipenda, jitahidi kujiweka mbele, usitaki kuyajua mengi ya kuhusu huyo baba, huenda ukaikimbia nyumba. Ndio maana mwanamke mwenye marafiki wa kiume sana ni muoga sana wa mapenzi, kwa sababu huwa anaipata ile naked truth yenyewe ya mapenzi na wanaume. Narudia tena, nakupa zoezi la hivi sasa. Nenda kwa mshikaji wako wa kiume ambaye ni mkweli, muulize, nyinyi wanaume hivi huwa tabia zenu zikoje? Huwa mnakuwa na wanawake wangapi? Unaweza kuwa na mwanamke mmoja kwa muda gani? Utapata majibu sahihi na yaliyonyooka. Na siku hizi wanamuitaga kila mtu mama. Alo mama, niambie, niambie mamangu. So itwa mama and feel okay, feel comfortable at your own risk. Haimaanishi mapenzi ni mabaya, mapenzi ni mazuri, ila play your part, play your part. Hiyo ndo kubwa kuliko vyote. Asohili ana lile, huyu anagubu, huyu muuni, huyu anagubu plus muuni, haudumii nyumbani, huyu anatoa kila kitu, lakini umalaya umekaa mbele kama tai. That's the way life it is and that's the way walivyo. Haimaanishi kisikia hivyo usijipende, usipendwe au usienjoy mapenzi. Enjoy mapenzi sana, ila ujue ukweli wa maisha ndivyo yalivyo na ndivyo yako hivyo. So kinachofanyika, unafunika kombe, mwanaharamu apite, maisha yaende mbele. Kama ana manufaa, nishawaambia tena, mshikilie. Kuna wenzenu huku nje, huku ndani wanatoka kwa ajili ya kuja nje kutafuta watu wa kuweza kuwatunza wao na watoto zao, okay? Wewe ukimpata anayemtunza mtoto wake, kila kitu kiko okay, ila katabia kamoja ndo kanakushinda. Jaribu kuzingatia yale yenye faida. Na sio kwenye mapenzi tu, hata kwenye urafiki kuna muda inakulazimu kuangalia mazuri ya mtu tu ukaenda nayo, mabaya yake ukamwachia, ili tu muweze kusogea au muweze kupiga step, hatua za kimaisha. Lakini tukisema kila kitu tudili nacho kama kinavyopaswa, hakuna mtu ataolewa, hakuna mtu atakayeoa, hakuna mtu atakayezaa mtoto ndani ya ndoa, hakuna mtu atakayetengeneza familia. Cause ukweli unaumiza. Cha peke yako kaburi mama, na kaburi likijaa, narudia tena, wanafukua zinazikwa kaburi moja maiti 40 upo. So I'm sorry baby girl. Narudia, anayekupenda atakuheshimu, atakuficha vingi. Na ndio maana ukidate na mtu ukiwa naye on situationship, anakuambia ukweli wa madem zake wengine. Lakini ukijiweka kwenye ulimwengu wa kwamba mimi ndio kila kitu, anaogopa kuwa rafiki kwako. Ndio maana walioko kwenye situationship wana furaha, walioko single wana furaha, ila walioko on relationship wenye 2 years, 3 years, 4 years, matatizo ni mengi kuliko furaha, kwa sababu mnaishi maisha kujificha ficha, kila mmoja anaficha mwenzie tu ili kwamba tu mradi mambo yaende, yani yaende. So enjoy life when you are living. Okay mama, enjoy utamu wa dunia, tafuta hela, jipende, jiweke mbele. Hapo ndo umemaliza. The more unavyojipenda, the more utakavyopendwa. That's it. Ila usiamini kuna wa peke yako. Hapo unapigwa jiwe gizani twi. Wanaendaga hao, wanakula, wanamaliza, wanaiosha, wanarudi. Wahenga husema halua haina makombo. Na kila mwanamke huko hupita kuumizwa na kutengenezwa kwa kwenye reli wa kila mwanamke hupita kwa taimu yake, kwa umri wake, katika njia zake. Kama mtu hajapita, kuna muda utafika atapita. Tupo hapa, waliokuwa wanabisha, mnaonaga warudigi hapa kuomba ushauri na maumivu makubwa zaidi. That's life.
Haya, ngoja nile chapati, nimepikwa chapati nzuri na mdogo wangu mie.